Love you, baby. Okay? You know we have been going through a lot. Ubaya siwezi kubeba. Chomo.
Bro. Hey. Unga ziko hapa, unga kibao, mavitunguu. Kamaliza mavitunguu hapa. Shika mwanangu, shika mwanangu.
Hey! Muuni tu mimi.
Mimi sisi tulipopata shida hapa hakusaidia hata shilingi moja.
Mimi nilijua huyu muuni.
Mami elewa bana, mami elewa.
Nilikuwa
Ah,
Nini bana?
muuni. Eti sababu
hukutusaidia.
Mama chakazana, chakazana na bwana wako bwana.
Ah, ah, hapana.
cheki mimi ulifanya mimi nikachukua loni.
Mume wangu.
Sawa, wakati wewe ulikuwa kabisa na uwezo wa kunisaidia, si ndio?
Yanatokea, yanatokea, angalia sikia. Sio upande wangu basi pia.
Lakini juu hiyo siku tu sababu una demu mkali Mwarabu, unaona leo acha nimuonyeshe.
Sio upande wangu pia. Sio hivyo, sio hivyo mwanangu, sio
Hebu
Ah, mume wangu wacha atoke.
hivyo mwanangu, sio hivyo mwanangu, sio hivyo mwanangu.
Ah, ah, ondoka, ondoka.
toka hapa.
Nisikize, nisikize mwanangu.
Ah, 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 ah,
Nisikize.
Toka hapa.
ah, funga.
Hata unatuharibia ni time ya
Ah, mwanangu,
Hebu
mapenzi.
nisikize bwana.
Toka hapa, ni time ya mapenzi saa hii.
wewe nenda.
Ondoka hapa. Hala, kuwa na heshima yako.
Eh, bro. Bro. Ogopa.
Hey, love you.
Sinaenda hivyo.
Love you, baby. Okay? You know we have been going through a lot. Ubaya siwezi kubeba. Chomo.
Vipi? What's wrong?
Stress kidogo, stress kidogo tu. Unajua it's a great disappointment kutoka kule kazi. I was expecting kupata pesa yangu leo. Na vile nilikuwa nakwambia kama leo jioni kwa tuende shopping, but imebounce. So nimepata message asubuhi akisema tutapata pesa yetu early January kama date 2 ama 3. Alafu already leo date 24, kesho ni Christmas. Unaona? Nilikuwa mwanzo cha muhimu sana. Nilikuwa nimempromise mtoto kuwa nitampeleka out aende aendeshe magari, aende swimming, road trip and stuff. But sasa nimechanganyikiwa, unajua kumwahidi mtoto ni kama kumwahidi shetani damu. Unajua? So hali yangu ni ngumu saizi. So sijui, sina jinsi, alafu savings zenye nilikuwa niko nazo unaona ndio tumevumilia nazo wakati wa corona. So hali ni ngumu. Hebu nipe wazo.
Mi nikiangalia, I think kuna ule rafiki yako yule. Kuna ule rafiki yako alikuwa yuitwa nani?
Wasema Shem?
Eh, alikuwa yuitwa Brayo yule, si ndio?
Oh, Brian. Wow. Kai.
Brian. Yule mtu ulimsaidia, wakumbuka?
Yeah, I remember. By the way, hata wewe before nikupate wewe, Brian tulikuwa tumepanda shuka nyingi naye. Maanake I think mimi ndo niliyemtafutia kazi.
Aha, nakumbuka.
Ndiye mimi ndo niliyemtafutia kazi. Hata saa zingine vyeti vyake zingine hazikuwa ziko sawa, nikamlipia, nikamtengezeshea mpaka akapata kazi.
Mhm.
Lakini maanake kumsaidia kwake mi naona naweza chukua mkoba hapa hivi ndani, niende kule kwake nione kama naweza nitilia unga, vitunguu, tomato.
Lakini uko na uhakika atakusaidia?
Mbona si wewe ndo uliyeleta huo ushauri? Mbona wamshuku tena?
Lakini unajua mtu akipata pesa huwa yuwabadilika. Pesa yabadilisha.
Mia, angalia, mimi Brian before corona ashaikuja akitaka kufungua nyumba, pesa ikiwa imechelewa kama ya kwangu. Nikaenda banki nikampa elfu ngapi? 20.
20.
20. Mwafrika yupi ambaye anaweza mpa rafiki yake 20,000? Mimi ndo wa kwanza.
We, sio pesa mingi.
Unaona? Before amie bed sitter sababu hii nini nini mambo ya corona corona. Lakini najua yeye alikuwa I think nilikuwa nimemwona Naivas, nilikuwa niko kwa gari. So na option anaweza kuwa amefanya bonge la shopping, so nikienda kule antilie hizo vitu ndogo ndogo pia si tujisi kama tuko sikukuu. Unajua mtoto mi pale kwa wasiwasi ni mtoto, wajua huyu Wayne anasumbua, wajua.
Eh. Najua. Najua.
Alafu pia vile kwa tumesema nataka uende utafutie chocolate, umchukulie yogurt. Sawa?
Mhm.
Maanake akiamka najua story itakuwa ni hii, vipi utanipeleka wapi?
Hiyo hiyo.
Unajua?
Najua.
So, mi kwa ushauri wako naona nitachukua huo mfuko, nioge, nivae, niende kwake.
Mhm. Sawa.
Lakini da
Kuwa na imani lakini imani tu peke yake. Hapo asipokusaidia sasa tutafanya nini?
kunisaidia.
Asipokusaidia saidia. Lakini usijali, Christmas ni Christmas tu, ni siku kama ile siku nyingine. Hata asipotusaidia hivyo hivyo.
Unajua mimi nipate tu, yani nipate tu hata kama ni ule unga wa nini, ule nusu kilo. Huyu mtoto akule chapati hiyo siku. Sina wasiwasi.
Mm.
Sawa?
Sawa.
Nimekuambia huyu mtoto kama shetani, kumwaji kitu. Kwamba maiti damu.
Noma.
Noma, lakini kwako wewe najua nishampata hakika.
Usijali.
So, sasa mimi naenda nioge kidogo. Alafu wewe ndio uko Naivas, mchukulie hiyo vitu ndogo ndogo kwa hizo pesa, alafu mimi naenda huko.
Haya, sawa sawa, baadaye.
Sawa? Ah, sawa, baadaye. Haya. Wayne.
Eh.
Baba. Njoo.
Ah?
Njoo. Unajua? Niambie, unajua missed you boy. By the way, unapendeza pendeza hivyo uenda wapi? Cheza boli.
Siendi pale.
Wendi pale. Smile, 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 smile. Unajua? And as I promised, kama nakupeleka out. Unakumbuka? Uende kule uendeshe endeshe magari. Nakumbuka kuna hiyo siku ulikuwa umeniuliza nitakupeleka lini. Si unajua? Kwa hivyo nitakupeleka kesho kutwa siku ya sikukuu. Endesha magari, Lamborghini, wacha kuzionanga tu kwa TV peke yake. Waonaje? Eh? Unapenda? Kweli?
Yeah.
Alafu mama ameenda wapi?
Si ameenda kununua chocolate na yogurt.
Ah, kijana wajipenda. Mimi utanipa? Sure. Alafu mimi nilikuwa nataka kuoga manake mamako tulikuwa tumeongea kama kuna place naenda. Utakaa hapa ama utaenda kwa kina Simon?
Nitabaki hapa na nitaita rafiki zangu.
Utawaita? Utawapa nini? Oh, kuna zile snacks ziko jikoni, utawachukulia uwape wape, alafu before hiyo time ikifika mimi nitakuwa nimerudi. Si sawa? Love you. Sawa? Ama mkuje muwatch cartoon. Si kuna hiyo Netflix pande ya cartoon, mnaweza watch cartoon. Ama utajua vile mtafanya, sawa? Alafu mnaweza enda pia kucheza boli. Sawa? Ama nikutwange mimi. Nikutwange mimi, nikutwange mimi, nikutwange mimi, nikutwange mimi.
Nani wanakuja mida hii yani? Ukata sherehe na anakuja. Ah, watu na nini wanaribia watu sherehe kweli hao. Acha nikamcheck.
Mbona mabegi bwana, mabegi za nini? Chekeni kabe, mabegi mangapi mwanzo hapo ndani?
Ah, mbili tu. Hii ni ya vitunguu alafu hii ukinipangia unga.
Alafu naangalia logo ni ya nani basi kwani kuna supermarket nini hapa bro? Nini mbaya?
Sikiza, ongeaja mwanzo nikueleze.
Niambie shida nini?
Cheki, mimi nilikuwa nasubiri hela zetu kule kazini.
Shida nini?
Kwa tumeambiwa zitaingia date kesho. Kesho ni 25th. Zilikuwa ziingie kama leo. But wakatumia message asubuhi wakatuambia haitawezana mpaka date 3 ama 2 Januari. So mimi nikajua mshikaji ambaye anaweza kuja kwake akanipa usaidizi ni wewe. So mimi nilikuwa nimemwahidi mtoto mambo mengi, kumpeleka out, nini kuendesha magari, kupeleka out, so unajua nini nini. Alafu mpaka pia familia uiweke hali ya Christmas. So mimi nikajua nikija kwako utanipa kama unga, lakini mimi sina mambo mengi. Wewe ukitaka hata kama nitakurudishia, mimi sina shida. Nikupe unipe unga moja, hata kama vitunguu viwili.
Subiri mwanzo unga.
Ngoja vitunguu.
Ah, subiri subiri unisikizishie. Unga moja alafu angalia mifuko. Baba, hata kama check, hata kama mimi ni mizmila baba.
Unajua mimi si eti maskini, unajua kwangu mimi hufanya shopping vile imetokea tu pigo ili bro.
Mifuko yote.
So hapa unaweza niwekea tomato na vitunguu.
Mimi angalia. Maana naona kama mbaya hapa, yani utakuwa umenifilisi yani.
Cheki. Manake siku kufilisi.
Nifuatia unga yote imejaa hapa. Umenifilisi. Alafu umesema ina nini eti?
Vitunguu, carrots na tomato.
Vitunguu. Hadi wanipangia sio?
Cheki.
Na vitu ni vyangu.
Na omena kidogo.
Omena bana cheka tuko Kisumu mwanangu, cha kumaliza kwa Kisumu na vitunguu na bomu za Wende Meru na kadhalika. Lakini kwa sasa acha niangalie kama naweza nikupatia unga.
Wewe cheki, angalia, mimi sina, angalia sina chochote. Mimi nipo ready kwa chochote. Bora tu angalia, mimi unipe unga moja, yani unga ndio muhimu, mtoto aone chapati.
Utaniregeshea lakini si ndio?
Hapa.
Lakini kirejea na kuomba usikimbie, sawa?
Sawa.
Maana yake itakuwa nimekuja na unga, utabeba unga kama yani kabeba kilo 10 hapa. Sasa hivi naje, sawa?
Kilo 10.
Subiri basi, lazima wewe flowers kira alafu na mtoto ziada.
Kilo 10. Kilo 10. Kwa hiyo kwa shwari nipa kilo 10.
Vitunguu kibao.
Shwari bro, mimi ah, sawa hapa basi.
Lakini usikimbie na kuomba, sawa? Sasa hivi naje.
Mbona nikimbie mimi?
Sasa hivi naje. Oi.
Eh? Mimi si mkimbiaji bana.
Naje, subiri naja. Bro naja bro, naja.
Ah?
Subiri hapo naja, nachukua unga. Acha nikuwekee unga hapa hivi. Bro. Hey. Unga ziko hapa, unga kibao, mavitunguu. Tumalize mavitunguu hapa. Shika mwanangu, shika mwanangu.
Hey. Wah, kumbe. Hey, marafiki kina nani? Wala hii dunia usiwahi amini mtu. Rafiki yangu ananitoa kama mwizi. Mimi ndiye msaidia mpaka hapo aliko. Na nitoa kama mwizi yani.
Shamba shamba bang, shamba shamba. Shamba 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 shamba. Kana
Nani huyo? Nani? Naja.
Yes, mke wangu.
Uko na mgeni?
Mgeni tena.
Eh, njoo muone.
Kwani hawezi jua mimi niko mbavuni?
Hebu njoo basi.
Ah, jamani.
Hey, jamani. Vipi sasa hivi?
Mgeni nani?
Kuna mgeni wako yuitwa Brayo. Eti anakuja kukuona. Eh, nakumbuka yule rafiki yako uliniambia yuitwa Brian.
Brian. Huoni hata vile sishtuki manake ule muuni.
Hebu nenda umuone kwanza. Huyu mimi hata mwenyewe nashangaa. Sijui anakuja fanya nini huku.
Oya vipi?
Poa poa bro, niaje? Sasa cheka nini sasa?
Yaani leo akumbuka kuja kwangu.
Yaani mimi nakuja kugotea alafu anza kucheka. Sasa cheka nini?
Gota gota pia mimi ninazo. Alafu ujinga ujinga, yaani wewe akili yako hizi kutuma ikakwambia mimi nimo bafuni.
Mimi nimekuja yaani kuomba msaada bwana. Nimekuja kuomba msaada yani.
Msaada gani huo? Msaada gani?
Ukiangalia niko na nini? Niko na safari imekuja ghafla.
Tanawashwa.
Safari imekuja ghafla na inafaa nifike huko kesho yani, by kesho. Sasa mimi nimekuja yani kama rafiki yangu wa dhati, yani mimi niko naye tangu utotoni mpaka muda huu.
Hebu ingia. Ingia.
Yaani kwa hivi Nyingi na viatu hapo.
Toa viatu hapo, kuwa na heshima yako.
Okay, ni hivi.
Ingia, mama hapa. Si huko. Hapa. Sema sasa.
Okay, niko na safari, inafaa nisafiri yani kesho yani. Sasa mimi nimekuja kuomba msaada wako, msaada wa kihela yani kama vile tumekuwa tukiishi miaka mingi, sio tambua miaka yote.
Miaka mingi, ya miaka mingi tumeishi sikatai. Lakini umesahau tu.
Wakusahau nini yani, kusahau nini?
Mwaka jana tu pale mimi nimekuja nataka hata unisaidie hata chakula kidogo cha kumlisha mtoto. Tujihisi kama tuko sikukuu. Leo naona mimi ndo na uwezo wa kusaidia Mr. Nation. Mimi na uwezo wa kukusaidia. Alafu cha muhimu pia usisahau, mimi nilikuwa naona story zako za WhatsApp. Unapost mademu wakali, vyakula, nyama, pombe, lakini unaninyima hata unga, hata 20 mwanangu ya kununua tomato. We rafiki yangu nimekusaidia sana lakini.
Ah, mume wangu fanya hivi, auze ili chaini apate pesa ya kusafirisha.
Kweli eh?
Si wajidai yeye mwenyewe yataka pesa.
We muuni tu mimi.
Akumbuki sisi tulipopata shida hapa hakusaidia hata shilingi moja.
Mami elewa bana, mami elewa,
Mimi nilijua huyu muuni.
Ah,
Nilijua kumbe muuni.
miaka mingi bana.
Eti sababu
hukutusaidia.
Mama cheka bana, cheka bana
Ah,
cheki
bwana wako bana.
hapana.
mimi ulifanya mimi nikachukua loni.
Mume wangu.
Sawa, wakati wewe ulikuwa kabisa na uwezo wa kunisaidia, si ndio?
Yanatokea bana, angalia sikia. Sio upande wangu basi pia.
Lakini juu hiyo siku tu sababu una demu mkali Mwarabu, unaona leo acha nikuonyeshe.
Sio upande wangu mimi pia. Sio hivyo, sio hivyo mwanangu, sio
Hebu
Ah, mume wangu hata atoke.
hivyo mwanangu, sio hivyo mwanangu, sio hivyo mwanangu.
toka hapa.
Ondoka, ondoka.
Nisikize, nisikize mwanangu. Nisikize.
Toka hapa.
Funga.
Hata unatuharibia ni time yako.
Nisikize mwanangu, nisikize
Hebu
Toka hapa, ni time ya mapenzi
bwana.
wewe nenda.
saa hii. Ondoka hapa. Hala, kuwa na heshima yako.
Hey bro. Bro. Lakini walisema atafuta achoke bana. Wacha nikutane nikajaribu bahati yangu kama atakuwa amenipa wallahi.
Kwenda out, si ndio? Lovely daddy. Hiyo nitakuwa
Hey.
kwa kiona ataleta noma.
Noma.
Noma. Sasa huyo ni nani? Tutakaa kwa hii nyumba na amani.
Tunashangaa.
Watu wengine wanga. Babe.
Hebu ngoja niangalie.
Hebu angalia nani. Ama nahisi huyo ni mtu wa takataka, si ndio? Mtu wa kuokota takataka.
Labda. Hey. Ah. Hey. Uchoki? Nauliza huchoki?
Atafuta achoke. Atafuta achoke mama, atafuta achoke bwana. Siku zote atafuta achoke, yeye mwenyewe anajua hivyo.
Nani? Brian tena. Brayo.
Ni aje mwana?
Ni nini jamani?
Ni mimi nirudi tena tena.
Ni nini?
Usaidizi bana.
Msumbufu yani.
Hebu mruhusu aingie ndani. Ah. Mambo gani haya sasa?
Bro. Nataka usaidizi wako tu ndio mimi nataka. Nataka kitu chochote yani.
Kalisha hapo. Hapo hapo. Kunguni wa kwako hapo.
Nataka usaidizi wako. Vile nilivyokuambia mara kwanza tu ile nataka kusafiri, safari yangu imekuja ghafla, nataka safiri yani nikule trip yani. Sasa mimi
We, hebu kunguni wako pia hapo hapo. Maanake siwaelewi.
Hivi una nini mume wangu? Una nini?
Maanake unajua amekuja mara ya kwanza akasema ni kama yataka hela. Huyu ni kitambo sana sinzi nimpe ile pesa niliyokuambia huko kitambo 20,000.
Hajai tena kuja kwangu kuniomba hela, hela alikuwa anaomba vitu ndogo ndogo.
Ah, ngoja, kwani hela na mimi kwani uhusiano ni upi?
Na wewe mimi nahisi wewe na huyu umemuonga namba.
Ah,
Hakuna kitu.
Wakati mimi siko, maanake huyu hawezi kuwa na mazoea, alikuwa nadhani mimi nimetoka.
huko huko. Namuonga vipi namba mume wangu?
Eh? Si ndio?
Mbona unaleta mambo mengine ambayo hakuwa?
Ah, wewe wataka nini hapa?
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya usaidizi peke yake. Mimi na mwanamke wako.
Sema kilichokuleta.
Kilicholeta ni nini? Pesa check. Ndugu yangu wewe tumeishi naye miaka mingapi? Miaka mingi sana. Na tumekuja kusaidiana siku zote.
Tushaishi sana na kila mtu yuaishi na kila mtu anaishi kwa portion yake. Mimi na saizi wanisumbua alafu waniingilia kwenye familia yangu.
Sisi tunakusumbua.
Sitakaa na amani mimi.
Angalia, sisi tunakusumbua. Mimi nimekuja kutoka kwangu, nimekuja usaidizi.
Eh? Umekaa na vidosho wako, mimi hakuna siku moja nishai kuja huko kubishia mlango. Wakati uliniambia kwako nisikanyage, mguu wangu hapa ndani wanitosha.
Mama wangu mpe chake, mpe chake huyo
Sawa? Sawa.
Mami nielewe
aondoke, mpe chake.
But then
mami.
Ah.
I don't understand what you're doing between you and my wife, okay?
There's nothing bro, hakuna kitu bwana.
Sawa. Mimi nitakurusha nje.
Ni nini? Mimi kitu kenye nimekileta hapa ni nini? Hela tu nje. Mimi nisafiri nikiregea nini?
Mimi asikiza, angalia, acha nikwambie ukweli.
Nikuregeshee.
Mimi sina hata hela. Mimi ninachoweza kupa ni ushauri. Ushauri nitakupa. Sawa? Eh? Ushauri nitakupa.
Mimi kwa sasa sitakushauri.
Sawa?
Mimi kwa sasa
Na mimi
Ah,
sitakushauri.
nakwambia.
mpe hicho chake aende.
Sikiza.
Mami, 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 check.
Ah, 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 ah.
Mami, mami, basi mwenyewe unijua mami bwana miaka yote mami bwana.
Hapana.
Aliyekuleta hapa sasa
Wayaleta wewe, wayaleta maneno.
utafanya nijue ukweli. Mami yako huyu. Utafanya nijue ni ukweli.
Hey.
Si ni mamake Wayne bwana, mamake Wayne bwana.
Wewe, hebu ndani. Oya,
Mume wa.
ndani. We, kaa huko jikoni uoshe vyombo. We sikiza na wewe. Mimi naweza chokupa ni ushauri. Sawa? Hapa kwangu chakula vipo, labda tukuchue kama kiateka. Sawa? Kiateka hatuna bado, hatuna mfanyikazi wa nyumba, lakini wewe kukuweka hapa ndani nitataka kuzaliwa mtoto wa pili ambapo sipo tayari. Sikiza, ninachokupa ni ushauri. Cha kwanza, ile mtu ataka usaidizi, msaidie kama una uwezo. Kama una uwezo, tafuta namna utakavyoweza msaidia. Lakini mimi wakati nilikujanga kwako, sitaki kuingilia huko sana. Ulininyima usaidizi wakati ulikuwa na uwezo. Mimi hapa naweza chokupa kupa hakuna. Naweza kupa hakuna. Sawa? Huo ni ushauri wa kwanza. Wa pili, labda nikupeleke children's home. Kule huko wanaletwa vyakula na wazungu. Sawa? So mimi nahisi huo urafiki wacha uishe na corona. Sawa rafiki yangu?
Ila sawa tu.
Si ati ila sawa.
Ila sawa tu, haina shida, wewe utakuja.
Wewe ukiniambia sawa tu naona mimi nitakupa.
Mimi angali, mimi nimekuja kwa check, yaani cha kusaidizi wako ndio mimi nataka.
Hebu toka. Angalia, ukija hapa kwangu tena, angalia, njoo at least na nia tofauti, si ya kuomba hela ama kumtaka mke wangu.
Maana mimi nimekuja hapa, mimi nimekuja hapa, sikia, sikia bro, angalia sikia.
Manake mimi najua nyamaza. Mimi najua.
Mimi nimekusikia ushauri wako vizuri, nimeuchukua. Ila upande wangu pia sikiza na upande wangu. Mimi ukinipa hela hivi leo nikisafiri mekani, baada ya mwaka mmoja nikirejea ile yako nakupa hadi zaidi. Sasa itakuwa kitu ngumu. Mimi wanicheki, waje mpaka kwangu wewe waje familia yangu atakwambia TV leo nijui. Aliyofanyika ache apite, si wajua cheki, aliyopita ache apite bro.
Angalia, wachekesha sana. Juzi juzi tu umesahau kama mimi.
Ilikuwa bana, sikia, ilikuwa sio sasa, mwaka mwingine, si wajua mwaka mwingine huo.
Sawa, ndo hivyo yani mpaka ilikuwa na ishakuwa. Unga tu ndo nilikuwa nataka, tomato, hata familia yangu isi kama iko sikukuu, but ukanirusha nje. Sawa? Mimi si eti nalipiza, sina hela. Nimekupa ushauri. So kakangu, siku nyingine. Huku kwangu sikutaki bana.
Ila sawa. Hata mia bwana, hata mia huwezi nipata.
Oya. Mia nitakutumia.
Yako kicheki. Basi na gari kwangu na mia peke yake. Angalia nirejee kwangu.
Sina M-Pesa siku hizi, sina M-Pesa, natumia line ya Telcom. Toka.
Sawa.
Natumia Telcom mimi.
Bro bana cheki, usifanye hivyo mwanangu.
Toka bro.
Usifanye hivyo, angalia tumecheki, angalia cheki.
Mimi nitakuitia askari. Soja! Soja! Toka hapa.
Ila sawa. Ila baadaye.
Nikikuona huku mara ya tatu utakuwa waomba maiti damu wewe. Mimi nitakuua.
Sawa, haina mambo mwanangu.
Toka hapa. Na mambo gani haya? Hazi kufanya si tukaishi na amani.